Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, naomba tushare neno kidogo, Yona 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Tutasoma haraka haraka kwa kukomboa muda ili programu nyingine iendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Naam. Yona 3. Tutakimbizana na muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yona, kitabu cha Yona, nitasoma sura ile ya 3. Neno la Bwana likanijia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mtumishi wa Mungu Yona, sauti ilimjia, nenda Ninawi. Nenda wapi? Ninawi. Sauti imemjia Bishop na watumishi wa Mungu wa Mlima wa Moto, nenda Tanzania ukawaambie neno langu. Nenda Tanzania ukahubiri Injili. Na hapa tunaambiwa kwamba baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Baada ya siku 21, kama Bishop asingeona maono haya, tungeweza labda kuangamizwa, tungeweza kupata pigo kubwa. Lakini alisikia sauti kama Yona alivyosikia sauti ya Mungu wetu aliye hai. Na tumeingia kwenye maombi ya siku 21. Na maombi haya, mtu wa Mungu, nakwambia lazima kielewe.
Okay.
Hey.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sioni mtu wa Mlima wa Moto akiangamia kwa jina la Yesu.
Amina.
Kupitia siku hizi 21 naona mpenyo, tena mpenyo mkubwa, biashara zikifunguka, ndoa zikijengeka, wagonjwa wakipona, na mambo makubwa yanafanyika kanisa letu la Mlima wa Moto.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 5. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mtumishi wa Mungu Yona alivyopeleka habari kwa watumishi za kufunga na kuomba. Siku 40 wenzetu walifanya, sisi siku 21. Tunashindwa wapi, mtu wa Mungu? Kama mfalme aliweza kutoka kiti cha enzi akanyenyekea, akavaa vazi la magunia. Mtumishi wa Mungu, magunia ni unyenyekevu, ni kujishusha, kujitoa, kujiweka na kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Ndiyo kimbilio letu. Sasa wenzetu walifunga mpaka kuku, ng'ombe, mbuzi. Sisi tu ng'ombe wetu anakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaotaka kuja kujiunga na sisi Mlima wa Moto, na wengine ambao hatujawaona kwa siku nyingi, tuwaalike warudi nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaongelea, kabla sijaongelea sadaka au mchango wa kuhusu gari yetu ya Bishop, lakini wakati tulikuwa Tunaendelea kuwatambua viongozi wetu ambao ni walezi, wengine walikuwa hawapo, lakini nashukuru Mungu kaka yangu Tibe alikuja tukamtambulisha. Lakini kuna kaka yangu mkubwa Mchungaji Humphrey Rwakatare. Joy Bringers ni kwaya yetu, mzee wa hekima, mzee wa busara. Tunahitaji ni happy huyo eh? Baba hauna kote kote. Ni happy kwaya. Tunaomba busara zako, tunaomba utulelee vijana wetu. Happy kwaya mpo? Baba yenu mmemuona huyo? Aya, kwa niaba amekuja kutoa shukrani zake. Tutashirikiana kwa pamoja na tutamtanguliza Mungu, tutahakikisha tumewalea vizuri vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile tuliongelea Walker, tumemwona dada Rose yupo, Rose Rwakatare. Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama yetu we.
Yeah, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile kwa wakina mama, atatulelea na wakina mama, tutashirikiana naye kwa pamoja kuhakikisha kazi ya Mungu inakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tulishatangaza kuhusu praise team. Pastor Mapanga atakuwa mlezi wetu. Tukatangaza idara nyingine mbalimbali, na kadri Mungu atakapotupa ufunuo zaidi, basi tunahitaji walezi wa kila siku. Kwenye kikundi kimoja wakiwa walezi wawili watatu, sio mbaya, ni utukufu wa Bwana, kwa sababu watakuwa wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana wetu wanasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Bwana. Je, wewe utamtumikia nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mchango wa gari la Bishop ambao wengi wetu tuliahidi na wengine hatukuweza kutimiza kwa muda, lakini siku zinazidi kwenda. Ningeomba wale ambao tulioahidi basi tuweze kuwakilisha michango yetu ili tuweze kukamilisha, tupate usafiri wa bishop wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine siku za michango hawakuwepo, basi ni muda mzuri yule mwenye ahadi, yule mwenye nyongeza, yule atakayeguswa leo aje ajikonekti na bishop, na akijikonekti na bishop atakuwa amejikonekti na madhabahu ya Mlima wa Moto, na ataona kupitia mchango wako utaona mambo yako yanavyofunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tulikuwa tukiwa hapa tunasema pokea magari haya, chukua gari yako, endesha kwa imani. Jana ilikuwa juzi, natoka nje, nafika hapo nje, dada yangu dada Lista, mara nyingi tulikuwa tukimwambia haya, kwa imani, kwa imani.
Tunaona Mungu wa Mlima wa Moto ametenda, lakini alijiconnect na baada ya kujiconnect na madhabahu na bishop, tumeona muujiza unatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu dada. Haleluya. Dada Mariam Changalawe anasema yeye hakuwepo, lakini kujiconnect na madhabahu hii, kujiconnect na mama bishop wetu, anatoa milioni 2. Bwana Yesu asifiwe.